Bodi ya Usajili wa Wakandarasi ERB imejiandaa kutoa kipaumbele kwa vijana na inatarajia kufanya matukio matatu mwezi Septemba mwaka huu, ikiwa ni moja ya njia ya kutathmini mchango wao kwa taifa na kukutana na wakandarasi vijana ili kuwajengea uwezo. Hayo yamethibitishwa na msajili wa bodi Mhandisi Bernard Kavishe alipozungumza na waandishi wa habari. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Katika utekelezaji wa majukumu yetu, kuna siku tunatoka nje kwenda kueleza jamii yale tunayofanya, lakini vile vile kupewa instruction, kupewa maelekezo na viongozi wetu kujua nchi inakwenda wapi na tutashiriki vipi katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo tunauwasha moto Septemba, wiki ya kwanza ya Septemba. Jumuiya ya wahandisi watakuwa Dar es Salaam, wahandisi kutoka kona zote za Tanzania. Tutakuwa na shughuli kubwa tatu. Shughuli ya kwanza itafunguliwa tarehe 3 Septemba. Ukumbi huu tunaozungumza hapa, PSSSF Commercial Complex, ni shughuli ya vijana, ni kongamano la vijana, litafanyika kwa siku mbili, tarehe 3 na 4. Tarehe 3 ni siku ya Jumanne, tarehe 4 siku ya Jumatano. Lakini pataanza kufukuta tarehe 2, watakuwa vijana hapa wakizoea uwanja, wakipewa makabrasha yao kwa ajili ya mkutano. Baadaye nitaeleza jambo la vijana limekaaje. Tarehe 5 na 6 ni siku yetu kubwa ambayo inafanyika Mlimani City. Ni wahandisi karibu takriban 4,000 pamoja na watu wengine kama 2,000. Tutakusanyika pale, ndio siku yetu kubwa. Tungekuwa sisi ni Baniani, ile ni Diwali, ni Maulidi, ile ni Christmas ya wahandisi. Na pale yatakuwepo mambo mengi, kutakuwa na viapo, kutakuwa na kupeana elimu, kutakuwa na maonesho, shughuli zitakuwa kemkem. Tarehe 7 ni siku ya Jumamosi, tutafanya marathon. Tunaita ERB Marathon for STEM. Hii nitaieleza kidogo. Itafanyika pale Udasa Club, University of Dar es Salaam. Itafunguliwa na kufungwa na Mheshimiwa Adolf Mkenda, waziri mwenye elimu yake, waziri wa elimu, profesa, atafungua. Sasa tueleze kidogo swala la vijana na swala la marathon. Swala la vijana, katika daftari letu la wahandisi tuna jumla ya wahandisi waliosajiliwa 40,000. Asilimia 70 kama 30,000 hivi ni vijana. Ni wengi, ndio watu walio wengi katika jumuiya yetu. Wingi huo unatokana na kwamba sasa nchi inajengwa, watu wameelimika, vyuo viko vingi vinatoa wahandisi, kuna vyuo 11 katika nchi hii, lakini bado wazazi wana mwamko, wanapeleka vijana kusoma nchi za nje, sana sana wanakwenda China, wanakwenda India, wanakwenda Malaysia, wanakwenda Uganda, wanakwenda Algeria na nchi zingine. Kwa hiyo kwa mwaka tunapokea vijana 4,000. Ni maendeleo makubwa ambayo yanaendana pia na uchangamfu wa uchumi. Uchumi wetu unajengwa, nchi nzima hii ni site. Huwezi kutembea kilomita 1 hujaona majenzi. Kwa hiyo tunapokea vijana wengi na wamekuwa wengi. Na ni vyema sasa tukatoa kipaumbele kwa vijana. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na mbigiri. Tuwapitishe katika njia isiyokuwa na vikwazo. Kwa sababu sisi tushafika mbele, tunajua wapi pana kikwazo. Kwa hiyo siku zile mbili tutawatia moyo, tutawapa ramani ya vita. Tutawaambia ukitaka kuwa mjasiriamali, hii elimu yako hii ni mali, hii elimu yako hii ni biashara. Ukitaka kuwa contractor unakuwaje? Ukitaka kuwa consultant unakuwaje? Kwa hiyo tutaita hizi mamlaka ambazo zinasaidia mambo ya biashara, ziwafunze, ziwarahisishie njia yao. Baadaye tutafanya mafunzo kwa vijana ambao tayari tumeshawa identify, kuwapika. Tuna program atamizi tunaita Youth in Engineering Acceleration Program, ambapo watapata mafunzo, wataweka mawazo yao na ndoto zao katika maandiko, Watasaidiwa kuunda makampuni, lakini baadaye tutawapea na makampuni makubwa. Tutawapea na makampuni makubwa wawe kama mentors, wapewe kazi in association na makampuni makubwa ili kuondoa ile riski ya kumpa kazi startup. Na tunategemea wakifanya miradi miwili mitatu kwa kushikwa mkono, baada ya hapo wataweza kutembea wenyewe, wataweza kupaa. Hilo linaanza na linaanza hii tarehe 3 na 4 Septemba, lakini baada ya hapo kutakuwa na mpango, na mpango huo umeandikwa vizuri. Tuna andiko tayari, tunautafutia wadau wa kusaidia, kwa sababu vijana hawa bila kusaidiwa hawana fedha za kuweza kulipia programu nzima. Jingine ni swala la STEM. STEM ni nini? Ambayo tunalifanyia marathon. STEM ni Science, Technology, Engineering na Mathematics. Sayansi na hisabati. Kama uhandisi ni mti, mbegu ni physics, chemistry, biology, computer na hisabati. Kwa hiyo sisi tumekuja kugundua kwamba uhandisi haufundishwi chuo kikuu. Uhandisi unaanzia chekechea. Lazima tuichagize sayansi, tuichagize hisabati ili baadaye tupate wahandisi bora wengi. Na siku ya kuamua iko kidato cha pili kwa mfumo wa Tanzania. Pale kidato cha pili kuna basi linakwenda kwenye uhandisi, linaenda kwenye udaktari, mnaambiwa mchague sasa. Wanaotaka kuacha physics washuke. Wanashuka, na kwa bahati mbaya wakina mama wanashuka wengi. Na ndio maana huku juu tuna wachache. Katika kila wahandisi 113 ndio wakina mama, 87 ni wakina baba. Kwa hiyo inakuwa ni bull dance. Bull dance hainogi. Tunataka by itakapofika mwaka 2030 tuwe na 50 kwa 50. Ndio maana kwa kushirikiana na dada zetu hawa tumefanya kampeni ya kuingiza vijana kwenye kupenda sayansi, lakini kwa jicho la kukazia kwa wakina dada. Kwa wakina dada. Kwa hiyo tumezunguka nchi nzima, tumeenda mikoa kama mitano. Tumekwenda Dar es Salaam, tumekwenda Tanga, tumekwenda Sumbawanga, tumekwenda Geita, tumeenda Kagera. Tumekuta mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kuna uwekezaji mkubwa wa serikali katika elimu. Kuna miradi ya COVID, SEQUIP, miradi mingi imegusa kila shule. Kila shule ukienda kuna jengo jipya. Lakini kama haitoshi, zimejengwa shule mpya katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia kama shule 400 hivi. Kwa hiyo ni expansion kubwa katika sekta ya elimu. Na kama vile haitoshi, mama ameongeza nguvu kwenye kuleta usawa wa kijinsia. Zimejengwa shule madude 26, shule kubwa za bilioni 3, bilioni 4. Tumetembelea baadhi ya hizi shule na zitakuwa ni za sayansi na kwa kina mama. Kwa baraka hii imeleta uhitaji. Baraka nyingine, elimu bure. Elimu bure imeongeza watoto madarasani. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa wa wananchi na wazazi na viongozi. Sasa uhitaji umekuwa mkubwa. Uhitaji ukiwa mkubwa, ni lazima kuwa mbunifu sasa katika kutatua tatizo hili. Wizara ya Elimu wametoa mwongozo wa walimu wa kujitolea katika elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Mwongozo huu ulitoka Juni, ambao umetualika sasa sisi wananchi kwamba sasa mama akishapika, mbona hamkai kwa meza mkala? Umetualika kwenda kupunguza hili tatizo, kwa sababu kuna walimu waliohitimu, lakini serikali haiwezi kuajiri wote kwa siku moja. Serikali inajitahidi kila mwaka wanaajiri walimu, mwaka huu wataajiri walimu 11,000, lakini uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane katika jambo hili. Kwa hiyo tumeanzisha mradi unaitwa SSP, STEM Support Program, ambapo tunatangaza walimu wenye shahada wanaomba. Mradi umeshaanza, tumesha pilot, waliomba walimu 152, lakini tumepata fedha ya kulipia walimu 20.
Tunavyozungumza na baadaye Ndabazi atakuja kunisaidia, tuna walimu 20 tayari ubaoni, 6 katika shule inaitwa Kagera River, 8 kuna shule inaitwa Silas Mayunga, Lieutenant General Silas Mayunga, na 6 katika shule inaitwa Kyerwa. Kwa tukaona jambo hili ni jema, tupaze sauti. Sasa namna yetu wahandisi kupaza sauti, tunakimbia. Madhumuni ya hii marathon, cha kwanza, mtaji wa kwanza, hamasa. Kuna watu wengi wana fedha lakini hawajapata kujua kwamba kuna uhitaji. Kwa marathon hii ita raise hamasa, lakini kama kuna change itabaki, itapeleka walimu zaidi Chemba huko, wapi katika zile shule 26 zile tutatafuta uhitaji wake. Tunalenga si chini ya bilioni 2 tupate, tuweza kupeleka walimu at least 100 katika hizi shule. Kwa hiyo tunaalika watu kushiriki katika marathon. Kuna njia 4 za kushiriki. Njia ya kwanza, kimbia upate afya, lakini unakimbia kwa sababu ya msingi. Njia ya pili, kama huna mbio unaweza ukadhamini wakimbiaji. Njia ya tatu, unaweza ukatulipia jezi hizi tunadaiwa, kuna vifurushi. Njia ya tatu, nunua vifurushi vya walimu. Walimu wale tunawalipa posho ya kila mwezi, tunawalipia bima ya afya na tunawapa nauli. Nauli ya kwenda kituo cha kazi, lakini kila inapokuwa likizo anaenda kwao kwenda kupata baraka za wazazi wake. Kwa hiyo ni gharama. Mwalimu mmoja anaweza akatugharimu kama 800,000, 900,000, kwa sababu kuna posho ya kumlipa, bima, lakini pia lazima tumsimamie, tukawatembelee. Shule zinawapa mahali pa kulala, zinawapa chakula, zinawapa upendo, lakini pia zinawakuza kitaaluma. Kwa hiyo ni mradi wa gharama, na tunasema huwezi kutoa nusu nusu, kwa sababu form 5 na 6 miaka 2, au form 3 na form 4 miaka 2, form 1 na form 2 miaka 2. Tumeahidi wale wanufaika kwamba tutakubeba miaka 2 ili tuweze kupima matokeo. Mwalimu yule akishuka kwenye basi mapema akawacha watoto, basi ile litapinduka. Kwa hiyo atakwenda mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa nitoe mwito kushiriki katika marathoni hii, lakini pia nitoe wito kwa vijana kujitokeza kwenye Youth Expo hiyo tarehe 2, tarehe 3 na 4. Tunatarajia vijana 500, kuna ukumbi huko juu hapo. Nitoe mwito kwa wahandisi, tunatarajia 4,000, na nitoe wito kwa jamii yote kushiriki pia. Lakini pia tutoe wito kwa watu, kwa waajiri kufadhili vijana kuja, kufadhili haya makongamano. Vijana wengine wengi wanapenda labda washiriki lakini hawajiwezi. Kuna baadhi wameshaanza kulipia baadhi ya vijana. Kwa hiyo ni jambo letu sote.
Tumekuwa tukishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania kuhamasisha watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi kama alivyosema. Gepu ni kubwa kati ya wanawake na wanaume ambao wako kwenye taasisi hii ya uhandisi. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kwenda kuambia, baada ya kugundua kwamba kinachokosekana ni kwamba wanakosa mwongozo, kwamba wanakosa ile picha ya kusema kwamba kuna wahandisi pia wanawake, na kwa sababu mtumiaji wa mwisho wa solution nyingi ni mwanamke, lakini lazima awe sehemu ya utatuzi wa hayo matatizo. Na tunasema asilimia kubwa ya matatizo yanahitaji wahandisi. Kwa hiyo tukasema tuwafuate hawa mabinti, tuwaambie kwamba ili kuwa sehemu ya suluhisho wapende masomo ya sayansi, waje kwa wingi kwenye taasisi ya uhandisi, tasnia ya uhandisi, ili tupate suluhisho ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa mfano tulivyoenda kutembelea kwenye hizi shule za Kagera kama msajili alivyosema, tukaona kwamba gepu lililopo ni kwamba hawana taarifa. Kwa nini wawe wahandisi na watapata nini wakiwa wahandisi, na je, uhandisi kwa wanawake unawezekana? Kwa hiyo ni kwa ufupi kwamba walifurahi kujua, na wengi tukakuta wengine wako kidato cha tatu, lakini wanasema wakaona kama wamechelewa kupata taarifa ya kwamba kwa nini wasingepata hiyo taarifa kwamba wafanye maamuzi sahihi ya kuwa wahandisi.
Kwa hiyo tunaomba hili swala zima kuwa la kitaifa. Tumeona mabinti wanaohitaji wa kupata taarifa sahihi juu ya uhandisi na ili kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo ambayo yanafesi jamii kwa ujumla na tasnia nzima ya uhandisi. Kwa hiyo hili jambo tunatamani liwe la kitaifa, tupate wawakilishi wengi watakaoungana pamoja na wahandisi wanawake ili kuwafikia mabinti wengi, kuambia umuhimu wa kuwa wahandisi na kuwa sehemu ya suluhisho ya matatizo Tanzania kwa ujumla.
Mimi ni mnufaika, labda wale Wakristo wangeweza kuita mimi ndio Tomaso sasa, kwamba nimeona kwa macho, nimeshika kwa mikono yangu. Nitangulie kusema kwamba huwezi kuiweka nchi ya Tanzania ikaenda kwa kasi kwenye swala la akili mnembwa kama nyenzo hizi nne zinazozungumzwa hazijawa vizuri. Nyenzo za akili mnembwa ni sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hisabati, ndio hiyo STEM yenyewe. Ukiignore hizo nyenzo basi huwezi kuingia huko, na kama huingii huko basi utafute dunia nyingine ya kuishi, maana itakuacha. Sasa wenzetu ERB waliibua hiyo baada ya kuona uwekezaji mkubwa sana uliofanywa na serikali hasa ya awamu ya sita kule kwenye wilaya ya Kyerwa ambayo nimekasimiwa kusimamia. Kwa miaka tu miwili hii ya hivi karibuni ya Mama Samia, zaidi ya bilioni 15 zimewekezwa kwenye sekta ya elimu. Ukienda kule kwetu tulikuwa na kashule kamoja ka advanced level, siku hizi tuna shule 11 ambazo zimesajiliwa tu ndani ya kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo uwekezaji ambao wenzetu wa ERB waliushuhudia na changamoto zilizoelezwa za walimu. Sasa hawa wanasayansi hawa, wahandisi hawa, mimi ni mwanasayansi, mimi ni mtaalamu wa fizikia, ni mtaalamu wa jiofizikia na ni mtaalamu wa masuala ya utawala kwa kusomea na kwa kutenda. Sasa wahandisi na wanasayansi hawaibuki tu kwa kubatizwa huko juu, wanatengenezwa huko chini. Sasa kupitia hii STEM ya ERB, sisi kule Kyerwa tuna madarasa atamizi 8. Ndani ya miezi hii tu miwili ya huu mpango tayari tulishakuwa na madarasa atamizi 8. Tunayo madarasa atamizi mawili ya kidato cha kwanza, tunayo madarasa atamizi mawili ya kidato cha pili, tunayo madarasa atamizi mawili ya kidato cha tano na tunayo madarasa atamizi mawili ya kidato cha sita. Na nafurahi kusema madarasa yote atamizi ya kidato cha tano na kidato cha sita ni wanawake. Kwa hiyo hii wanawake kuwa chini sasa nadhani tunakwenda kuwa vizuri. Sasa kwa nini tumetengeneza madarasa atamizi? Ni kwa falsafa ile niliyowaambia. Hawa wataalamu wanatakiwa kutengenezwa kwenye ngazi za chini kabisa. Hata hii ya kuwatengeneza wakiwa kidato cha tatu kwamba sasa mnaopanda basi pandeni, mnaoshuka mshuke, inatakiwa tulifikirie vizuri. Sisi kwenye haya madarasa ya atamizi form 1 tu tulichokifanya kuwapata wale form 1, kwa sababu ni muhula wa pili sasa tupo, walishafanya mitihani mingine yote ya muhula wa kwanza. Wale top 40 wale wanafunzi 40 bora walioonyesha uwezo mkubwa kwenye masomo yale ya sayansi ikiwemo fizikia, kemia, biolojia, jiografia na hisabati, walitafutiwa wastani. Walivyopatikana wale 40 wakawekwa kwenye STEM class, ndio hilo darasa atamizi. Sasa mimi nakumbuka nilikwenda mwenyewe kwenye zile shule nazozisimamia ambazo zina wakuu wa shule ambao nao wamehudhuria mafunzo. Kiukweli kabisa, baada ya kuwa position wale watoto 40, watoto wengi sana walitaka kuingia kwenye ile darasa. Kwa hiyo ile notion kwamba Watanzania vijana wa leo sijui kwenye sayansi hawana mwitikio si kweli, si kweli. Wakitengenezewa mazingira bora wakapata uhakika kwamba watatoboa kwenye ile darasa wanaokwenda, wote wanataka kusoma sayansi. Na pamoja na kutengeneza hayo madarasa atamizi, tulichokifanya kule ni kama vile ushindani. Hilo ni darasa atamizi, lakini na mengine sayansi zinaendelea kufundishwa. Ukionyesha uwezo mkubwa kwenye madarasa mengine, una jump kuingia kwenye darasa atamizi, unaendelea. Kwa hiyo imetengeneza motisha kwa watoto, wanasoma kweli kweli hayo masomo ya sayansi. Na kuna ushuhuda wa mfanyakazi mwenzetu pale ambaye ni afisa kilimo, yeye ameamua kumtoa mwanae private, amemleta kwenye hilo darasa atamizi, na message wanapata kwamba hawa walimu wa ERB wanafundisha kweli kweli,